Kenya. Mi naitwa Kymo.
Na mi naitwa Stigah. Na si ndo tumekuimbia na sababu tuko hapa
Thitimaa, ni kukushow ni jukumu langu
na lako kuwa na kura na kuwajibika kujihusisha katika uchaguzi. Kura yako ni kesho yako.
kesho yako.
#Jivotie.
Na mtazamaji, muda si muda tutakuwa tukikuchezea video ambazo wamerekodi na viongozi wa kisiasa Uhuru Kenyatta, kinara Raila Odinga, na pia wamerekodi nyingine na naibu rais William Ruto pamoja na viongozi wengine humo nchini. Video hizo zinaendelea kurekodiwa na ndio wako studioni hii leo tukijadili mchakato wa usajili wa wapiga kura, tukikushirikisha kwa kuuliza, je, umeridhika na jinsi shughuli hiyo inavyoendelea? Je, unaridhika na jinsi shughuli ya usajili wa wapiga kura inavyoendelea? Endelea kututumia maoni yako, tutayajadili papa hapa kwenye sehemu yetu ya Suala Nyeti. Kwanza kabisa niwatambulishe tena, tuko naye Moses Kariuki Stigah, karibu sana.
Asante.
William Kamore Kymo, na pia tuko naye Sylvia Itori.
Asante sana.
Kwanza kabisa tueleze kuhusu safari hii ya usajili wa wapiga kura, ilianza vipi?
Sylvia.
Sylvia.
Mimi kama kijana tulikuwa na mkutano na shangazi wetu mmoja akauliza, mmejisajili? Ikakuwa bado tujajisajili. Akatuuliza sababu na hatukuwa na hiyo sababu kwa nini hatujajisajili, na akatuambia na rafiki zenyu je, wamejisajili? Tukabaki hapana. Akasema iteni rafiki zenyu niwaongeleshe, kwa sababu kama vijana mnafaa kuwa mmejisajili. Na hapo ndo ilianza. Tulikuwa tunafaa kuwa watu kama 13, watu 70 wakakuja. Sasa ndo tukaanza kuongea kwa nini ni lazima tujisajili, na tukaona kuna hiyo hitaji kweli, kama vijana lazima tujisajili, na hivyo ndio ilianza.
Na mnapoketi na vijana wenzenu, je, wanasema ni kwa nini vijana hawajisajili humo nchini? Tatizo liko wapi?
Wengi wamekufa mioyo, waoni haja ya kujisajili, waoni haja ya kupiga kura. Wanasema viongozi ni wale wale, hata tukipiga kura, tukichukua kura tunajisaidiaje, tutabadilisha nini? So tunataka kuambia vijana kuwa wako na nguvu ya kubadilisha serikali wakitaka, na wako na nguvu ya kuchagua mtu wenye anaitaka au wenyewe. Sasa kwa hivyo wengi hawana hiyo mioyo, hawana a good reason ya kuvote kabisa kabisa.
Na tunaona mmetumia mbinu ya mziki. Je, ni kwa sababu mziki ndio kivutio kikuu kwa vijana au ni kwa nini mlichagua kwamba mtumie mziki?
Wacha niseme kwa kutumia haswa huu wimbo wa Thitimaa ni kwa sababu ni wimbo ambao kwa neema ya Mwenyezi Mungu umepokelewa vizuri na Wanakenya na pia na watu wengine nje ya nchi, na tunashukuru Mungu kwa hiyo. Hivyo basi tukaungana mimi na Kymo na pia management ya Kymo and Stigah, na tukafikiria ni vyema pia tuhusike katika, au rather tunawajibika pia kuonyesha vijana wana jukumu la kufanya nini, ya kuchukua kura na kuchagua kiongozi ambaye wanataka, na kuambia kwamba wakikosa kuchukua kura wanakosa ile alternative ama ile huu muda ukiisha, manake ni muda mfupi sana ambao tumepewa na tume IEBC. Vijana bila kura hawatakuwa na chaguo lolote, lakini ukiwa nayo utasikiza kiongozi wako, ukinunua sera zake utampigia kura, usipo hiyo itakuwa ni kwako binafsi. Na kwa nini tulitumia mziki? Ni kwa sababu huu mziki pia umefikia watu na umefikia vijana, haswa vijana wengi tumepata ambao wa mashabiki wetu wengi ni vijana, na huu ujumbe wajivutie unaenda haswa kwa vijana ambao ni 50% katika population ya Kenya. Na ikiwa ni hivyo, ni kuonyesha kwamba wengi ni vijana na wengi ndio wako na nguvu ya kuchagua viongozi ambao watatutawala katika uchaguzi huu.
Na hiyo kauli mbiu jivotie ina maana gani na ilianzishwa vipi?
Jivotie inamaanisha sisi ni generation, G na stand for generation. Sisi kama mayouth na jivotie. Kwa hivyo ni generation jivotie. So ni slogan tu tumetengeneza ya kuambia vijana tukuje pamoja tujivotie. Hivyo ndo tuliungana kwa hii kampeni.
Na ninaposikiza huo mziki nasikia kwamba usipojisajili, kwamba ni kama ni onyo mnatoa kwa vijana, msipojitokeza kujisajili ni kama kuna tatizo. Mbona mkaenda hivyo Unaona, si ile ya kubembeleza, ni ile unaenda mnawaambia vijana leo ndio mjisajili kwa sababu kura yenu ndio kesho yenu. Ina maana gani?
Kabisa.
Mbona mkaamua kwenda hivyo? Kwa sababu iwapo mmetueleza kwamba ni vigumu kuwashawishi vijana kujisajili kuwa wapiga kura, je, mliona kwa kwenda hivyo watakubali kujisajili kuwa wapiga kura?
Watakubali kwanza kabisa, juu pia ni kama onyo, yani hata wewe mwenyewe kama kijana uchukue responsibility, manake hii country ama hii taifa ni yetu na hakuna mtu mwingine ambaye ataja itakuwa yake, ni yetu. So kwa hivyo ni vizuri sana kila mtu, kila mwana youth achukue hiyo responsibility ya kusema ni right yangu, ni responsibility yangu, nichukue kura. Alafu tena tuko na how many days? Ni 14th of February hii mambo inaisha. So tuko na time pia kidogo sana. So mayouth pia tunajaribu kuwachangamsha, hatuna time. Kama ni time ya kuchukua kura ni saa hii, chukua kura saa hii, manake time muda ni kidogo sana. Alafu sasa the main campaigns ianze na hautapata time tena ya kuchukua ile vote. So ni vizuri sana, ndio maana tunatumia hiyo theme ya usipochukua saa hii utakuta ushapigwa radi.
Utapata kiongozi usiyemtaka ameingia mamlakani.
Ameingia pale.
Na wameingia vipi, wamepokea vipi ujumbe huu kule nje? Kwa sababu iwapo matokeo ya kura katika kipindi cha juma moja ya usajili wa wapiga kura, tunaona idadi ya wale ambao wamejisajili kuwa wapiga kura ni ndogo mno. Je, iko vipi? Hali iko vipi majuma mawili tangu shughuli hii kuanza?
Vile tulianza haikukuwa nzuri hivyo, na tulikuwa tunafikiria ni njia gani tunaweza fanya kufikia vijana wengi, na pia kutumia muziki wao imetusaidia kwa sababu ukisikia saa hizi usipochukua kura utapigwa Thitimaa, inakufanya unakumbuka mi niko na kura yangu. Na tunashukuru Mungu kwa sababu imeenea sana hiyo wimbo, na tunashukuru kwa sababu ile ya hizo video imefikia pia watu wengi sana. Sasa tunaweza sema kwa hiyo majuma mbili tunaweza sema tumeona nini process like a good one, kwa sababu vile tulianza haikukuwa inatusaidia kabisa. Ni kuambia mmoja, mi naambia rafiki yangu, rafiki yangu anaambia mwingine, lakini saizi Stigah akiimba watu 100 wanasikia pamoja. So naweza sema imetufanyia vyema, imekuwa vyema.
Na mmezuru maeneo gani? Nairobi peke yake ama mshaanza kwenda mashinani pia?
Tumefanya Nairobi, lakini pia ujumbe unajua umefikia watu wengi sasa, lakini kwenda saa pale binafsi, ingawaje tunapata ripoti kwamba vijana kidogo wanatokelezea, lakini hii ni Kenya, unajua watu wanangojeaga ile siku ya ile wiki ya mwisho labda.
Ya mwisho.
Hatujakufa moyo na pia tunatarajia kwamba vijana watahusika kwa wingi, lakini haswa tumeanza Nairobi na maybe juma hii tutakuwa tunasafiri eneo lingine la nchi.
Na ikizingatiwa kwamba Nairobi ni kaunti moja ambako kura zinaweza kuelekezwa upande wowote. Je, kuna maeneo ambayo mnaweza kusema mmepokea pingamizi na kuna maeneo ambayo mnasema mmelakiwa vile inavyostahili wakati wa shughuli hii ya usajili wa wapiga kura?
Kwa sasa hivi kama vile Stigah amesema, tumekuwa sana groundwork tumefanya sana Nairobi. So nje ya kaunti zingine bado tujaanza kuenda.
Lakini bado Nairobi, kwa sababu tunajua Nairobi imegawanyika, kura zinaweza enda upande wowote.
Lakini
Kuna mtu anaweza piga, anaweza mchagua mtu yoyote wakati wa upigaji kura. Je, kuna mtaa kwa mfano ambako mmeenda mkaambiwa sisi hatuwataki, ama mtaa mwingine mnaambiwa hapa ni sawa, vijana wanajitokeza kwa wingi kujisajili?
Tumekuwa na very good reception kama tuseme kama when tulikuwa Kawangware last Saturday na watu wengi sana walijitokea wakaregister. Na so naweza sema reception imekuwa poa sana, vile tumeenda nje tunaongea nao, nao wanatusikia. So pia kutumia mziki kama mbinu ya kuongea na vijana ni kitu inafanya kazi. Sijaona nikaa kumekuwa na hiyo resistance apart from ile mtu anataka kujua ni kwa nini kabisa. Yani mtaongea kidogo, lakini mwishowe atakuwa convinced, wacha nikimbie nijisajili.
Na hiyo ni kwa nini? Labda inatokana na ile watu wanataka kujua nani anawafadhili, nyinyi ni kina nani, mmetumwa na nani mje mtusajili? Je, maswali kama haya yakijitokeza mnayajibu vipi? Nyinyi ni kina nani na mmetumwa na nani na mnafadhiliwa na nani?
Maswali hayo tumeyapata sana, tuwezi kukudanganya, lakini kusema kweli, ni vijana wote wamejitolea. Ni ile mimi nilijitolea nikaambia rafiki yangu, rafiki yangu akaambia rafiki yake, na within some time tukakuwa watu wengi sana. Na saizi ni ile ya kuambia mtu asi join Jivotie, twende tuambie vijana wengine. Na nikiambiana Nikiambia historia yangu na convince nini kijana mwingine. Kwa hivyo hakuna mwenye anatu fund, hakuna. Hii ni volunteer. Hata hawa hakuna kitu tunawapea, walijitolea. So ni hivyo, hakuna mtu mwenye tunaambia hivyo watu.
Na shati, magari mnayoyatumia, hiyo yote pesa zinatoka wapi ama nyinyi wenyewe mnajilipia?
Ni sisi wenyewe. Ni ile mimi natoa 1,000 yangu moja, huyu anatoa 1,000 yake moja, na tunakuja hivyo pamoja. Hata hizi ni design, watu wajivotie vijana. Ni talent yao, wanasema wanaweza tusaidia na kutengeneza t-shirt, wanatufanyia hivyo.
Kwa hivyo hakuna mwanasiasa yeyote ambaye amekuja kwenu akawaambia nataka kufanya kazi na nyinyi? Kunaye?
Kuna.
Hakuna mwanasiasa amekuja, sababu pia tumeshirikiana na IEBC. Jivotie ikianza, tulitembea katika ofisi za IEBC na tukaambia haya ndio maono yetu na huu ndio ujumbe ambao tunapeleka pale nje, na ambapo pia ukiangalia hiyo t-shirt Jivotie, kura yako kesho yako, haiegemei upande wowote wa chama. Ni kama vile tu ni kizungu kwa IEBC, your vote your future. Hii ni kura yako kesho yako. Na ninajua wakati unapoendelea pia tutapata wadhamini wajihusishe pia, wakuja watudhamini, maanake pia tunahitaji rasilimali za kwenda sehemu tofauti tofauti. Lakini kwa vile ulikuwa umeuliza wangapi unaenda mahali wanakureject, wanakukataza, ni kwa sababu hatuonyeshi kuegemea katika chama chochote. Hii ni ile kuwajibika kwa mwana Kenya, ambapo uko na tumaini na Kenya uone kesho ikibadilika katika njia yoyote vile, lazima uhusike katika kuwajibika kuchukua kura. Huwezi kaa tu hivyo, huwezi taka kuvuna kutoka kwa shamba ambayo haujalima na hujapanda. Na kama Kenya kabisa ni shamba letu wote na tunatarajia mambo mema, lazima kama vijana tujihusishe, tuchukue kura na tungoje kwa kiwango kingine.
Na umetaja pale hamuegemei chama chochote cha siasa, lakini kwenye video ambazo tunaziona sasa mmerekodi video na wanasiasa wale wanaotajwa kuwa vigogo wa vyama tofauti vya siasa. Ilikuwa sababu gani mrekodi video nao?
Sababu kamili ni kwamba vile umeona tumefanya viongozi katika vyama tofauti, yani parties tofauti. Tumechukua Mheshimiwa mtukufu Uhuru Kenyatta, naibu wake, pia tumechukua Raila Odinga opposition. Hivyo ni kuonyesha kwamba hatuko kwa party yoyote. Yaani ile kitu tunafanya ni wote waseme Thitimaa, so ikuwe ni equal yani, na wote wasukume hiyo agenda ya kujeni mchukue kura. Manake sasa hivi tunajaribu kuambia kila mwananchi na kila mwenye youth akuje, akuwe responsible, achukue hiyo responsibility ya kuchukua kura.
Na kwa wale wanasiasa mnapowaendea mrekodi video kama hizo, wanawauliza kusudi lenu ni nini na wana nia pia kuwasaidia katika kuwavutia vijana, kwa sababu tunapoangalia shughuli mahali ambapo imefikia sasa, ndio vigogo hawa ambao ni vigogo wa kisiasa wamezuru maeneo tofauti, lakini rekodi za wale ambao wamejitokeza kujisajili ni ndogo mno. Je, mnapowaendea wanasemaje? Wanataka kushirikiana na nyinyi vipi katika kufanikisha kampeni hii?
Wengi wao hata wakati huu pia wako na the same interest, watu waende wajisajili. Kama nitakurudia baadaye kukuambia nipigie kura, hiyo ni yao, lakini for now sisi wote tuko na same interest ya kuambia watu endeni mjisajili kama wapiga kura. Na ndio maana wanakubali kwa urahisi, kwa sababu pia hao haja yao ni kuona watu wengi wakijitokeza. So ni kama ni sisi tutawatumia hao ama watatutumia, bora watu wajisajili, interest yetu ni sawa, iko kwa usawa.
Na tukiwa bado katika swala hili, mnasema kwamba hamtaki kuegemea upande wote wa kisiasa. Kwa nini mmeamua kama kikundi cha vijana wa humu nchini kwamba hamtaki kuhusishwa na chama fulani cha siasa? Ilikuwa ni kwa sababu gani?
Kwa sababu muda ambao tumepewa si muda wa kuingia katika siasa kukuambia chagua nani, kwa sababu ujumbe baada ya siku ni chagua kiongozi unayetaka kwa hekima. Kwa sasa ni kama tu jukumu la IEBC, kwa sababu tumeangalia statistics ambazo zilitolewa na IEBC mwaka uliopita, ni kwamba vijana, wanaume walichukua kura zaidi kuliko wanawake. Na wale ambao walihusika katika rather population ya Kenya, asilimia zaidi ya 50 ni vijana.
So tukashindwa sasa, vijana wakakosa kujitokeza, itakuwa sasa ni shida, manake tunataka tulete mabadiliko. Manake tumeona Kenya ikibadilika kutoka kwa viongozi mmoja hadi mwingine, na pia tunaweza kuwa shahidi kwa hivyo. Na mimi kama Mkristo, nikiangalia katika picha ingine ama screen ingine, ni kwamba siwezi taka kuleta kizazi ambacho hakitaki kujukumika katika civic rights. Hivyo basi ni mbegu pia tunataka tupande kwa vijana ambao ni mara yao ya kwanza kupiga kura, ya kwamba wanawajibika. Na hiyo ni kitu pia wananchi wanafaa waheshimu na wajihusishe kikamilifu. Yeah.
Na vijana mnapowaendea, kwa sababu mara kadhaa mmetaja kwamba vijana hawatiki sana, ni kama hawana ile morali ya kujisajili kuwa wapiga kura. Wanasema ni nini? Nini hicho ambacho kinawasikitisha? Nini hicho ambacho kinawafanya wao wasitake kushiriki shughuli ya uchaguzi?
Kuna reason mbili sana sana. Reason moja wanasema ni kama wame lose hope. Lakini ukiangalia reason wame lose hope ni juu hao wenyewe pia hawajakuwa wakijihusisha katika uchaguzi. Manake kama wangekuwa wanapiga ile kura, wangechagua ule kiongozi wanataka. Sasa viongozi wengine huku wanaingia, inakuwa ni ile tu repetition. Reason nyingine unapata kwamba vijana ni ile tu inaitwa ignorance tu yani. Yani ana feel wale wako pale viongozi na sisi tuko hapa chini. So kuna hiyo difference hapa katikati. So wanasikia hawajahusishwa na viongozi wenye wako pale juu katika mambo ya kisiasa. So hizo reason mbili sana sana ndio tunakuta kwenye ground zinafanya wafeel hawataki kujisajili.
Na ndio wamechukua hii kura, wamejisajili kuwa wapiga kura. Nini ambacho kinawahakikishia nyinyi kwamba watapiga hiyo kura? Kwa sababu labda wanachukua kura waonyeshe kweli nina kadi yangu, lakini mnadhani nini ambacho kitawasukuma kutaka kupiga kura siku ya uchaguzi?
Pia tunataka kuendelea na hii campaign ya kuambia after wameshachukua kura tutaenda sasa kuwatoa nyumbani waende wapige kura.
Na tunapoendelea na taarifa hizi, mtazamaji, pia tunataka kukupasha mengi ambayo yametufikia kutoka nchini Ethiopia, ambapo Amina Mohamed ambaye ni waziri wa masuala ya nje humu nchini amepoteza katika kile kinyang'anyiro cha kuwania mwenyekiti wa tume ya Muungano wa Afrika. Mtazamaji, amepoteza na kiti hicho sasa kimeendea taifa la Chad, ambapo waziri wa masuala ya kigeni Musa Faki Mahamat ndiye sasa mwenyekiti mpya wa tume ya Muungano wa Afrika. Wakenya wengi wamesikitika, na naona hata kwenye mtandao wa Twitter naona swala hili ndilo linalojadiliwa kwa kina. Wengi wanauliza ni vipi Amina alipoteza. Tulitarajia kwamba kwa sababu ya tajriba yake na hali yake jinsi anavyojiendesha yeye mwenyewe angepata kiti hicho, lakini amepoteza na sasa kiti hicho sasa kitashikiliwa na taifa la Chad. Tutazidi kufuatilia taarifa hii pindi inapotufikia hapa studioni. Wanahabari wetu wako nchini Ethiopia, tuko na Duncan Khaemba na Franco Tieno ambaye wanafuatilia taarifa hii. Mtazamaji, ni shughuli ambayo imefanyika jioni hii katika mkutano ama kikao ambacho kimefanyika faraghani, na tunaposubiri uchaguzi mkuu ujao, Wakenya wengi wanatumai kwamba hatutapoteza na kumpata kiongozi ambaye hafai akiliongoza taifa hili.
Kabisa.
Na tunatumai harakati zenu pia zitafaulu. Kuna mambo mengine pia yanayowatatiza Wakenya hasa vijana humu nchini. Tutakuwa tukiyajadili hayo na mengine mengi muda usio kwa mrefu. Pia tunakushirikisha mtazamaji kwa kuuliza, je, umeridhishwa na shughuli ya usajili inavyoendelea kufikia sasa? Je, mtazamaji umeridhishwa na shughuli ya usajili inavyoendelea kufikia sasa? Kutufikia ni rahisi, tutumia maoni yako kupitia nambari 22155 kwenye mtandao wa Twitter ni @ZubeidaKananu, @KTN News, kutumia hashtag jukwaa la KTN au hashtag jivotie. Si kura yako kesho yako. Tutakuwa tukijadili mengi zaidi mtazamaji, muda usio kwa mrefu, lakini kwanza tuingie madukani.